Heshima naomba msimame wawaone. Karibu sana Profesa Kasalao, wametufikia. Aha, lakini vile vile nimeongezewa kwamba kuna baba yetu Mzee Mwakibolwa, naomba naye asimame atupungie. Mzee Mwakibolwa, si amekaa wapi? Simuoni.
Tamaa zao ndio zinazowaongoza ninyi, ndugu zangu Dayosisi ya Konde ni mashuhuda katika hili ninalolisema, maana tumejionea kanisa la Mungu likiongozwa kwa mihemko na masilahi ya watu binafsi kuliko kumtazama Mungu na kumsikiliza Roho wake. Tutambue kwamba unapomwacha Mungu na kuanza kufuata tamaa zako, Roho wa Mungu huondoka ndani yako na anakuacha ukifanya mambo yako tu, huku wewe mwenyewe ukijidanganya kwamba unachofanya ni kazi ya Mungu, kumbe sio. Mfalme Sauli, tunaelewa historia yake. Roho wa Mungu alihama, alimuondoka, na unajua mambo aliendelea kufanya baada ya Roho wa Mungu kumuondoka. Mpendwa Baba Askofu mteule na msaidizi wako, tafadhali kaeni katika neno la Mungu na muisikilize sauti ya Roho wake. Mkimsikiliza Roho wa Mungu mtakuwa wanyenyekevu, na yeye atawapa hekima na busara za kuliongoza kundi aliyowakabidhi. Kumbukeni, kundi mnalopewa si lenu, ni kundi la Mungu.